Yaani hali naweza nikasema kwa kweli iko vizuri, kwa sababu tulivyokuwa tunalima nyuma, ukienda sana debe moja debe mbili umemaliza, lakini kwa msimu huu na kwa mbegu hii nashukuru sijamaliza yote kuvuna, ila nimevuna kirobo hiki kimoja. Maharage ninayo kwa mazingira yetu ya pale kijijini. Kwanza maharage yenyewe ndio mapya, watu hawayajui. Haya, ukiwa navyo hata kwa kupika, mimi kama mimi siwezi, lazima vindoo kama vitatu niuze nibaki nacho hiki kimoja. Sasa swali, utamuuzia nani wakati pale watu hawayajui? Serikali inachokiomba, kwa sababu tunaendelea kulima njera, na lazima shamba litapanuka liwe kubwa, na ninyi kama wadau wa kitu hiki mjitahidi sana kutuunganisha na watu wa serikali kwa angalau kwa kututafutia sehemu ya kuyauzia hayo mazao yetu ambayo tunakuwa tumevuna.
Mavuno yangu yalikuwa ni mazuri tofauti na msimu uliopita. Nilipata wastani wa kilo 1000 bure. Hali ya masoko kwetu sisi hasa hii wilaya ya Uvinza imekuwa iko chini, kwa sababu wamekuwa wakija wafanyabiashara ambao wao wanakuja na mabakuli badala ya yale maelekezo sahihi. Bakuli la kilo 2 mpaka kilo 2.5 wananunua shilingi 3000 mpaka 2500. Sasa hii inatuumiza kwa kiasi kikubwa mno mno. Tumekuwa tukilia sana na viongozi wetu watusaidie, lakini bado hawajafanikiwa kutusaidia mpaka dakika hii. Kwa hiyo ombi letu sisi kama wakulima tulitamani kupata masoko mazuri, lakini pia vile vile bei iwe ni nzuri pia vile kwetu sisi wakulima, kwa sababu tunatumia nguvu kubwa sana kulima, gharama inakuwa ni kubwa. Kwa sisi kwa uwezo wetu tumejitahidi, lakini bado tumeshindwa kuyapata. Ndio maana tunaomba msaada kwa serikali itusaidie masoko hayo.
Yaani maana yake huku watu hawajazoea. Inawezekana tunalima kunde lakini jamii ya huku haijazoea kutumia kunde. Basi wakati tunazalisha hizo, tuone namna pia ya kuwasaidia kuwatafutia masoko. Wapo wafanyabiashara kwenye miji kama Tabora mjini, kama ni Dodoma mjini, wapo watu wanatumia kunde. Lakini hata Uvinza inabadilika sasa, wageni tunazidi kuwa wengi. Inawezekana wenyeji hawatumii kunde, lakini sisi wageni tunatumia. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaweza wakalima na wakaweza kuuza, alafu naamini kabisa wanunuzi tupo, tutanunua kwa ajili yao, kwa sababu tayari tuna wenzetu watu wanaotoka jamii ya Asia wanapenda sana vyakula vya namna hiyo, kwa maana ya choroko, kwa maana ya mbaazi, Wahindi wanatumia sana. Kwa hiyo namna tu ya kuwaunganisha na wafanyabiashara. Ukiwa na biashara ya uhakika watafuata, lakini kama wanaolima ni wachache, kinachopatikana ni kidogo, ni ngumu kumshawishi mfanyabiashara kumtoa Dar es Salaam aje Uvinza kwa ajili ya kufuata magunia 10, 15 tu ya choroko. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha watu, masoko yapo, namna tu ya kuwaunganisha na wafanyabiashara.
Na pia umuhimu wake katika afya na lishe. Tukitumia hiyo mikunde ina ubora wa virutubishi muhimu ambavyo tunasema kama vile ni protini, lakini sasa hivi wameongeza na madini na vitamini. Kwa hiyo vina ubora sana kwenye afya, lakini pia kiuchumi. Kuna watu wengine wanalima, wanaajiriwa huko, ndio maana wakasema hapana, basi tuweke iwepo siku hiyo ya kuadhimisha. Kwa hiyo leo hapa Uvinza sisi tunaadhimisha ni kuienzi hiyo mikunde, kuonyesha adhira hii kwamba mikunde ni uchumi, mtu anaweza akazalisha kwa biashara, lakini pia inaleta ajira.